Huduma ya ulinzi ya Urusi ilidai mnamo Septemba 17 ya kwamba ilikuwa imerudisha majaribio mapya ya Ukraini ya kuvuka na kuingia Urusi huko Kursk, magharibi mwa maeneo yanayodhibitiwa sasa. Na pia kwenye taarifa hii utasikia kuhusu shambulio la Urusi huko mkoa wa Kharkiv na Zaporizhzhia nchini Ukraini na madhara ya mashambulizi hayo, baadhi ya mikoa kubaki bila nishati kabisa katika nchi hiyo. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hii, na pia unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana katika ripoti hii. Huduma ya ulinzi ya Urusi ilidai mnamo Septemba 17 ya kwamba ilikuwa imerudisha majaribio mapya ya Ukraini ya kuvuka na kuingia huko Kursk mwa Urusi, magharibi mwa maeneo yanayodhibitiwa hadi sasa. Inakumbukwa kuwa Ukraini ilianzisha uvamizi wa mipaka wa kuingia Kursk mwanzoni mwa mwezi Agasti na iliripotiwa ya kwamba ilifanikiwa kuchukua karibu makazi 100 na kilomita 1300 mraba ya eneo la Urusi, na ambako nafasi za Ukraini katika eneo hilo sasa zinatishiwa na shambulio la kukabiliana na Urusi lililozinduliwa wiki iliyopita. Pia nakukumbusha kwamba operation za huko Kursk mwa Urusi na maeneo mengine pia unao nafasi ya kuzishuhudia moja kwa moja kwa uzuri kabisa, ambako pia kwa mujibu wa kanuni na masharti ya YouTube kuziweka hadharani pia imekuwa ni vigumu, hivyo unao nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 06796196. Basi muda wote pia ambao utawiwa kujiunga nasi na kukaribisha sana na karibia sana kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia uweze kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Akizungumzia makabiliano ya Urusi, Rais Volodymyr Zelensky alisema ya kuwa kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa kulingana mpango wao na kwamba shambulio la haraka la Urusi bado halijafanikiwa pakubwa katika eneo hilo, ambako pia kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Ukraine ilijaribu kushambulia upande wa vijiji vya Veseloye na Medvezhye takriban kilomita 25 magharibi mwa maeneo ambayo sasa yanashikiliwa nchini Kursk. Japo pia Kiev bado hajatoa maoni juu ya madai hayo, lakini moja ya malengo ya uvamizi wa Ukraine ilisema kwamba ilikuwa ni kuilazimisha Urusi kupeleka tena vikosi vyake kutoka mbele nchini Ukraine kabla ya utendaji wa Kursk. Mashambulizi makali zaidi ya Urusi yalionekana huko Donetsk, hasa karibu na Pokrovsk. Wakati mashambulizi ya Urusi kwenye eneo la Pokrovsk yamepungua baada ya kuzinduliwa kwa mvutano wa Kursk, mapigano makali yanaendelea katika sekta nyingine ya mbele huko Donetsk, yakiwemo karibu na Vuhledar. Urusi pia imeimarisha mashambulizi yake kwenye mpaka wa Sumy ambao jeshi linaona kuwa majibu ya mafanikio ya Kiev katika operation ya Kursk. Na pia vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa Kharkiv kwa mabomu yanayoongozwa angani mnamo Septemba 17, huku pia watu wapatao saba walibakia wakiwa majeruhi, mamlaka za mitaa zilisema hivyo. Wilaya ya Kivinski mjini humo ilishambuliwa kwa mujibu wa meya Ihor Terekhov, ambako maafisa wanne wa kwanza wa kuchukua hatua ni miongoni mwa waliojeruhiwa, alisema hivyo Ihor Terekhov. Raia wengine wawili wenye umri wa miaka 19 na 25 pia walipata majeraha huko Kharkiv, alisema gavana Oleh Syniehubov. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya Ukraini, mkuu wa huduma ya dharura ya serikali ya Ukraini Andriy Danki amesema kuwa hadi kufikia mwezi wa saba wafanyakazi takribani 93 wa dharura wamepoteza maisha na karibu 400 kujeruhiwa tangu mwanzo wa uvamizi huo wa Urusi kwa kiwango kamili. Mashambulizi dhidi ya vituo vya idadi ya watu mjini Kharkiv yaliongezeka baada ya Urusi kuanzisha mashambulizi mapya kuvuka mpaka katika eneo la kaskazini mwezi Mei, huku pia msukumo huo ukikomeshwa na wanajeshi wa Ukraini, ambako wanajeshi wa Urusi sasa wanaendelea kushikilia makazi machache tu mpakani katika mkoa huo. Katika mojawapo ya mashambulizi ya hivi karibuni, majeshi ya Urusi pia yalipiga jengo la makazi huko Kharkiv mnamo Septemba 15 na kupelekea mwanamke mmoja kufariki dunia mwenye umri wa miaka 94 na kuwajeruhi zaidi ya watu 40 katika mkoa huo wa Kharkiv nchini Ukraine. Urusi pia ilishambulia mkoa wa Zaporizhia usiku wa Septemba 17 na kupelekea raia wapatao wawili kufariki dunia na wengine watano kujeruhiwa. Gavana Ivan Fedorov amesema hivyo. Kwa sasa wafanyakazi wa uokozi wanatafuta watu chini ya vifusi, Fedorov amesema, ambako mapema usiku pia Fedorov aliripoti ya kwamba mlipuko ilitokea huko Zaporizhia. Baadaye alisema ya kuwa Urusi ilikuwa imeshambulia kwa hila jamii ya Komyshuvakha ya eneo hilo. Shambulizi hilo pia lilipelekea watu takribani wawili kufariki dunia na kuwajeruhi wengine watano. Mgomo huo pia uliharibu nyumba kadhaa na kituo cha miundombinu katika eneo hilo. Waokoaji bado wako kwenye eneo husika la shambulizi na kiwango kamili cha uharibifu bado kinachunguzwa, hivyo pia huenda taarifa ya madhara mengine pia ikaripotiwa hapo baadaye. Urusi imeendelea kupiga malengo ya raia kote Zaporizhia. Sehemu ya eneo hilo inashikiliwa na vikosi vya Urusi ambavyo vinajaribu mafanikio katika kusini mashariki mwa nchi hiyo, ambako pia mji wa Zaporizhia unapatikana chini ya kilomita 50 kutoka mstari wa mbele. Na pia mashambulizi ya Urusi yameacha uharibifu mkubwa sana katika baadhi ya maeneo huko Ukraini, ambako Ukrenergo imeripoti ya kuwa karibu makazi 1,000 nchini Ukraini yamesalia bila usambazaji wa nishati. Jana asubuhi makazi takribani 975 yalikuwa yameachwa bila umeme, kampuni hiyo imesema katika ujumbe wake kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Na kulingana habari hiyo pia wateja katika jiji la Sumy na pia katika sehemu za mikoa ya Sumy na Chernihiv walibakia bila ugavi wa nguvu. Ukrenergo ilitarajia pia ya kwamba ingerejeshwa jioni ya jana. Zaidi ya makazi 50 yameachwa bila usambazaji wa umeme kutokana na hali mbaya ya hewa, hasa katika eneo la Khmelnytskyi magharibi mwa nchi hiyo na pia katika mikoa ya Chernihiv na Dnipropetrovsk, ambapo kwa mujibu wa Ukrenergo umeme mwingine muhimu kutoka nchi za Ulaya umepangwa siku ya sasa. Hiyo ni jumla ya megawati 16,943 kwa saa moja. Kwa saa fulani uwezo karibu utafikia upeo wa kiufundi. Usiku vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti kuhusu mfululizo wa milipuko iliyotokea eneo la Sumy, ambako asubuhi kampuni ya Sumy Oblenergo ilijulishwa kuwa zaidi ya watumiaji 280,000 katika mkoa wa Sumy waliachwa bila huduma ya umeme, ambapo pia kwa mujibu wa kaimu gavana wa mkoa wa Sumy alisema msongamano wa mabasi ya umeme ulisimama kwa sababu ya shida za usambazaji wa umeme na maji yalibadilishwa kuwa ugavi wa nguvu za akiba za dharura ukifanywa na shinikizo zilizopunguzwa. Mwisho wa taarifa hii. Asante sana kwa muda wako na asante pia kuwa mwanafamilia wa JMTV, na karibu pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo Septemba 18 ya mwaka 2024.